Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwaka 2015 kama alivyosema mkuu wa wilaya, kwa bahati mbaya sana hakuja kwenye mkutano, lakini kila anapogusa Mwanza anakumbuka sana hilo deni, pamoja na kwamba mwaka juzi alikuja tukafanya mkutano pale uwanjani, lakini hata siku ile alipoondoka alisema na deni kubwa. Sasa muungwana yoyote yule akigundua ana deni lazima alilipe. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefanya kazi hiyo. Alijua Ukerewe, wilaya ya Ukerewe ina visiwa 38. Hakuna namna rahisi ya kuleta maendeleo Ukerewe kama usafiri sio wa uhakika. Hilo ambalo Dr. Magufuli lilikuwa linamsumbua. Sasa ametusaidia. New MV Butiama iko hapa, saa 2 tu kutoka Mwanza mpaka hapa, tumetumia saa 2 tu. MV Ilemela inafanya kazi kutoka Kayenze kupitia Bezi kuja Bukimwi, imefupisha sana muda. Imeonekana MV Ilemela ina wapenzi kwa sababu ya magari na mizigo na abiria, na ilikuwa kila siku ikitoka Kayenze inakuja Bezi, inakwenda Bukimwi, inarudi kulala Bezi. Tunafanya mpango kuanzia wiki ijayo iwe inakuja safari mbili na kila siku iwe inalala Bukimwi, ili kuondoa adha ya magari yanayoachwa pale mengi. Na tutatizama kama hizo safari mbili zitaacha muda wa kuwa na safari ya tatu, tutaamua, kwa sababu Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakutoa ile boti kwa ajili ya kuipumzisha, ililetwa kwa ajili ya kuleta huduma kwa wanaukerewe, kurahisisha shughuli zao za maendeleo. Kama mtu anataka kuondoka asubuhi, arudi mchana, aende tena, arudi jioni, lazima huo usafiri uwepo. Leo Bwisya kuna hospitali imejengwa kwa takribani milioni 860. Inalaza, inapasua, inasaidia wakina mama, inasaidia watoto. Tumeona Mheshimiwa Magufuli kaboresha pale chumba cha upasuaji, na hivi tunavyoongea Mheshimiwa DC alikuwa ananiambia Mheshimiwa Rais mwenyewe katoa fedha takriban milioni 60 karibu na 4, imeletwa jenereta ya umeme. Sasa hivi hospitali pale hakuna kisingizio cha umeme, hata wa TANESCO ukikatika. Kwa ndugu zangu wa Ukerewe, maendeleo ni mchakato na tayari gurudumu limeshaanza kwenda mbele. Wote tushikamane na tunakwenda mwezi wa 10. Mtu akikutendea wema, ustaarabu ni kumlipa wema, kama ambavyo mmesema. Jamaa anashangilia Butiama, kura za Magufuli hizo. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, sisi kama serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, tunayoelekezwa na Mheshimiwa Rais ndio tunayasimamia, na sisi tuko pamoja nanyi. Na mimi nawaomba mwezi wa 10 tumlipe fadhila Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kafanya mambo makubwa, bado mambo ni mengi mno. Hizi meli ni miradi takriban minne, miradi ya bilioni 153 kwa fedha za ndani. Ziwa Tanganyika wanajenga meli zingine, wanakarabati MV Liemba na kujenga meli mpya. Ziwa Nyasa zimejengwa meli mbili. Kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ni zawadi, tumuombee kama anavyoomba wakati wote, lakini tufanye kazi.